Zimebakia siku chache kama sio siku 5 basi ni kuelekea katika mashindano ya shirikisho ambapo Yanga wanaenda kutupa karata yao muhimu sana katika ardhi ya Tunisia. Moja kati ya miamba ambayo Yanga wanaenda kukutana nayo inaitwa Monastir, au unaweza ukaita USM yenye kirefu chake ya Union Sportive Monastir. Moja kati ya wachezaji ambazo zinafanya vizuri kwa sasa kunako ligi ya Tunisia kwa maana ya Ligi 1. Kumbuka ligi hiyo inafanywa kwa makundi na timu hiyo iko katika nafasi za juu kabisa kwenye kundi B, na mwisho siku inaenda kuana na Yanga. Lakini kabla ya mchezo wakati Yanga ikicheza na Namungo ikishinda goli 2-0, yenyewe kule bwana ilikula kichapo. Na mwisho siku ni kwamba ilikula kichapo cha goli 1-0. Hapo anaizungumzia Monastir. Lakini kwenye taarifa muhimu sana ni kwamba licha ya kwamba Yanga inajiandaa kuelekea katika mashindano ya shirikisho huko Tunisia, ikianza mchezo wa ugenini, Yanga itamkosa mchezaji wake muhimu sana ambaye amekuwa na mchango mzuri sana kwenye mashindano ya kimataifa, hasa kipindi ambacho alikuwa anacheza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa namzungumzia mtukutu Bernard Morrison ambaye yapo mengi ambayo yanazungumzwa juu yake kuhusiana na kuto kwenda kujiunga na timu hiyo au kuto kusafiri na wanajangwani hao kuelekea kwenye mashindano ya shirikisho. Taarifa inasema kwamba Bernard Morrison aliumia nyonga kutoka ndani ya Yanga. Taarifa zitoka katika vyombo vya habari mbalimbali, hasa taarifa hiyo kutoka pia katika gazeti la Mwananchi kwenye habari za michezo nasema kwamba atakosekana kwa sababu la kwamba aliumia nyonga. Lakini taarifa nyingine za chini chini ambazo huwa zinazunguka sana zikisema kwamba unaweza kusema hizi ni za ndani kabisa kutoka ndani ya wanajangwani, zinasema kwamba kocha wake Nasreddine Nabi hayuko sawa na Bernard Morrison. Sababu kubwa ni kiburi au jeuri ya Morrison. Kabla ya wachezaji kwenda kupumzishwa, kwenda majumbani mara baada ya mapumziko mafupi ambao walipewa, Morrison akasafiri akaenda Ghana. Kwenye mazingira hayo yapo mambo ambayo yalisababisha kabla ya hata yeye Morrison kwenda nchini Ghana. Inasema kwamba Nasreddine Nabi alimpa kazi ya kufanya Bernard Morrison kwenye mazoezi, akamjibu tofauti na hakufanya kazi yenyewe, na mwisho wa siku akaondoka zake. Sasa mwisho wa siku Nasreddine Nabi akaenda kutoa taarifa kwa viongozi wa Yanga kwamba bwana, kuna 1 2 3, mchezaji ametetea haya na haya lakini uongozi haukuweza kuchukua yoyote ile. Sasa Nabi yeye akasema kwamba msimamo wake kwa sababu Morrison amempuuza na amemchukulia poa, na hiyo amekuwa na mwendelezo wa mara nyingi sana kwenye tabia za namna hiyo. Sasa Nabi yeye akachukua hatua kwamba hatampa jukumu lolote mchezaji huyo na wala kwenye kikosi chake hayupo. Sasa Morrison alipokuwa ameenda Ghana kwenye mapumziko mafupi mara baada ya kuruhusiwa na klabu kwa ajili ya mapumziko, kwanza alifanya makosa ambayo klabu yenyewe kama klabu ikaona kama amefanya pia utovu wa nidhamu, kwa sababu waliagizwa baada ya muda fulani ndipo warudi kujiunga na timu kwenye kambi, kujiunga na timu kuelekea katika michezo ya ligi kuu, lakini pia na mechi za kimataifa. Bernard akapitiza baadhi ya siku kuja kuulizia ndani ya Yanga bwana kunani. Mtakuwa mnakumbuka kauli ya meneja wa kitengo cha habari ndani ya Yanga Ali Kamwe, akasema kwamba swala lipo kwenye uongozi wa Yanga linashughulikiwa na litakuja kutolewa taarifa, lakini mpaka kesho, mpaka leo tunavyozungumza hakuna taarifa ambayo imetolewa. Labda tusubirie kesho, lakini leo hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa juu ya kile ambacho kinazungumzwa juu ya Morrison kuanza kuonyesha utovu wa nidhamu kwa kocha na kocha kusema kwamba hayuko tayari kumchezesha na kumpa chochote kwenye mazoezi. Lakini pia kwenye swala la uongozi walifikia wapi mara baada ya kukiuka miiko na taratibu ambazo kama Yanga amewekeana na yeye akazivunja na akachukulia poa, walifikia wapi? Taarifa haikuweza kutoka mpaka dakika ya mwisho. Lakini hayo ndio ambayo yanasemwa kwamba Nabi alimkazia Na moja kati ya sehemu ambapo alimkazia ni pale ambapo Yanga walikuwa wanacheza mechi ya kirafiki na Dar City pale Avic Town. Nabi hakuweza kumpa mwongozo wowote Bernard Morrison na wala kumwambia fanya chochote na wala kumwingiza kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kwa upande wa kocha ameendelea kuwa na mkazo huo huo juu ya Morrison. Mtakuwa mnakumbuka toka amerudi toka Ghana, Morrison hajaonekana uwanjani hata kwenye mchezo mmoja, na bila shaka hata kwenye benchi. Inawezekana umeshuhudia kutokumuona Bernard Morrison akiwepo kwenye benchi, lakini mengi yanayozungumzwa licha ya taarifa kwamba anaumwa nyonga, lakini kwamba Bernard Morrison hayuko vizuri na uongozi wa Yanga, lakini kocha hayuko naye vizuri. Huko ndiko ambako kumekuwa na ugumu sana, ingawaje pia kuna taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba Bernard Morrison kwenye dirisha dogo la usajili lile ambalo lilikuwa naisha tarehe 15 Januari, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanapendekezwa baadhi ya viongozi na kocha akisema kwamba yeye hataki hata kumtumia, hataki hata kumsikia. Kwa hiyo kwa badala ya wachezaji wengine ambao waliondoka kwa maana ya Kambole na Yakuba Son, pengine ilitakiwa Morrison aondoke, lakini ikabidi viongozi, baadhi ya viongozi ambao wana nguvu wakasema Morrison ana mchango mkubwa kuliko hawa watu, hawa watu waacha waondoke, lakini Morrison abaki, haya mengine huyo yanamalizwa ndani ya klabu. Kwa hiyo Morrison akarudi, maisha yakaendelea kama kawaida, lakini hayakuendelea kwa maana ya kuwepo tena uwanjani, kupewa nafasi na vitu vingine kama hivyo. Kwenye taarifa ya Avic Town kwamba kama mazoezi yanaendelea nayo hayajajulikana, lakini kwa mimi binafsi nilishuhudia nilivyokuwa Avic Town siku akicheza mechi ya kirafiki na Dar City, Morrison hakuhusika kwa lolote ndani ya kiwanja, hata kwenye mazoezi hakuonekana akifanya chochote. Lakini mambo mengine ambayo yanaendelea yakizungumzwa kuhusiana na Bernard Morrison ni kwamba mambo yake sio mazuri ndani ya Yanga, taarifa ambayo unaifahamu. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na yeye binafsi, sasa vitu ambavyo vimesababisha mpaka yeye mwenyewe kutokuwa sawa ndani ya Yanga, na yote haya kuyafanya ni taarifa za ndani pia zikizungumza kwamba Morrison anaidai Yanga hela nyingi ambazo ni pesa za usajili ambazo hajamalizia. Kwa hiyo hata vile ambavyo alikuwa anafanya kwa kocha ni kwa sababu ya kushinikiza alipwe pesa zake ambazo anadai, lakini kwa sababu alitumia njia ambayo sio nzuri kwake, imeendelea kumgharimu kumweka pembeni. Lakini Bernard Morrison anaidai Yanga pesa za usajili inavyosemekana, na hizo zikiwa za ndani ndani kutoka ndani ya Yanga, na ndicho ambacho kilipelekea Bernard Morrison kuingia kwenye mashida hayo ambayo yuko nayo, na mpaka dakika hii kuto kusafiri, kutokuwepo kwenye safari ya kuelekea huko Tunisia ambako Yanga anaenda kukabiliana na Waarabu hao katika mchezo muhimu sana ambao ni wa shirikisho. Lakini tunaweza kusema kwamba pamoja na mambo hayo mengine ambayo unaweza kuzungumza, Morrison amekuwa akihusika na utovu wa nidhamu mara nyingi sana. Kwa hivyo hata kama Morrison kuna jambo la msingi ambalo pengine analisimamia, lakini kutokana na tabia za utovu wa nidhamu inawezekana watu wakajua kabisa kwamba huyu kutokana na tabia zake basi kuna 1 2 3. Kwa hiyo mambo ambayo yanaendelea ndani ya Yanga na Morrison kuto kusafiri kuelekea huko Tunisia ni hayo ambayo nimekwambia, yakisemekana kwamba Morrison kwanza kutokuelewana na kocha Nasreddine Nabi, lakini pia Morrison kuidai Yanga pesa ambazo mpaka dakika hii hajapewa, na ndo sababu ambazo Morrison zilimfanya akaendelea kubaki Ghana kwa muda kidogo, akishinikiza kwamba endapo kama atampigia simu au ambie kwamba kama nitakuja, kama mnataka nije huko wekeni hela benki nije na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini ndo hivyo akaja, lakini bado mzigo akawa hajapewa. Taarifa ambayo inazungumzwa hivyo kwamba bado mzigo Morrison hajapewa, lakini mvutano kati yake na kocha Nasreddine Nabi bado unaendelea, na alishaapa kabisa kocha Nabi kwamba hatamchezesha mchezaji huyo kwa sababu dharau hizo zimekuwa zikijitokeza mara nyingi. Mara nyingi akiwa anamwagiza nini cha kufanya, Morrison amekuwa hakifati na wala tekelezi, amekuwa na kiburi. Kama ambavyo nimesema kwamba Morrison amekuwa na mwendelezo wa matukio ya utovu wa nidhamu katika timu tofauti, kwanza Yanga kabla hajaenda Simba na Simba kwenyewe, na mara baada ya kurudi Yanga pia amekuwa na utovu wa nidhamu ambao unaendelea. Kwa hivyo unaweza ukasema kwamba Nasreddine Nabi inawezekana mkazo wake ukawa ni moja kwa moja kuto kumchezesha Morrison, lakini inawezekana kwa upande wa uongozi ukashinikiza, kwa sababu mchango wa Morrison kwenye michezo ya kimataifa pia umekuwa umeonekana mara kadhaa, hasa katika michezo iliyopita na hata alipokuwa anaichezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuna baadhi ya mechi ambazo Morrison aliamua Simba ikaenda hatua nyingine. Kwa hivyo hata kwa upande wa Yanga wanaona pengine kutokuwepo kwa Morrison katika safari ya Tunisia inawezekana kukawa na changamoto kwenye msaada, kwa sababu Morrison akitumika vizuri pia amekuwa na msaada mara nyingi, lakini akiwa anatokea benchi, ambapo Nasreddine Nabi, kocha Nabi amekuwa hamchezeshi akitokea benchi, huwa anamwanzisha, kitu ambacho mara nyingi kinashindwa kumpa matokeo ya moja kwa moja ya Morrison. Wanasema Morrison ni msomaji mzuri wa mchezo, kwa hiyo akitokea benchi anakuwa na msaada mkubwa sana, lakini Nabi amekuwa akimwanzisha kipindi ambacho Morrison anakuwa tayari ana mchango mkubwa, kwa sababu anakuwa hajasoma wapinzani na ajua ataenda kufanya kitu gani. Lakini akiwa nje ya mchezo alafu baadaye ukimuingiza kwenye sabu anakuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hivyo unaweza kusema hayo ambayo pengine kama ulikuwa uyafahamu ndani ya Yanga. Bernard Morrison, taarifa ni kwamba hataenda Tunisia, na mwisho wa siku sasa atabakia nchini kusubiria kama kuna michezo mingine, kama uongozi utakaa nao vizuri, kama tetesi hizo zitakuwa ukweli wake ni wa 100%, basi kama atakaa nao sawasawa na uongozi na kocha, inawezekana kwenye michezo mingine Bernard Morrison akaja kuonekana. Asante sana kwa wewe ambaye unafuatilia Value Sports, ambayo inakupa nafasi ya kufahamu vitu vingi vya kimichezo, lakini pia wewe ambaye umekuwa ukisubscribe lakini pia kucomment, nashukuru sana, naendelea kufanya hivyo kwa sababu kuna story nyingi za kimichezo ambazo zinatakiwa endelee kuzifahamu. Asante sana.
Kengele pia, kama hujaweka kikengele basi kuweka kikengele pale ili tuendelee kuwa pamoja kama kawa. Kama huja subscribe basi hebu subscribe uwe mtu wa kwanza kupata taarifa kutoka hapa Value Sports. Asante sana kwa kunisikiliza.